Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyomaliza ndugu yangu na alivyotangulia kwamba ujio wetu huku sisi ni kutafuta baraka za wazee wetu, lakini kwenu nyinyi nyote kwa ujumla. Kwa hivyo maneno amekusha sema, lakini kwa kuwa ameniambia niseme na MC alisema niseme, ni kule kutii pia na ndio kutafuta hizo baraka zenyewe. Mwenyezi Mungu atuafikishe inshallah. Khatubu yetu Mwenyezi Mungu amjalie kheri, tumwambieni jazakallahu khair. Ametueleza maneno mazito ya kuhusiana na dhulma, na akatuambia kwamba dhulma ipo katika sempuli nyingi, na tuambiwa kwamba dhulma maana yake ni wad'u shay'in fi ghairi mahalli, ni kukiweka kitu mahala si pake. Kwa hivyo katika sampuli nyingi tumedhulumu kwa kujijua na kwa kuto kujijua. Moja miongoni mwa dhulma tulionayo leo ni kuto kuwalea watoto wetu uzuri, kuto kuwapa watoto wetu malezi, kuto kuwasimamia familia zetu katika malezi. Tumetegemea sana tusimamiwe leo, kiasi kwamba baadhi ya ibada leo tumezigawa kana kwamba si zetu, ikiwepo jambo la malezi. Wengi hata huko kusomesha tunataka tufadhiliwe. Yaani mtu mtoto ni wakake mwenyewe, lakini ataka watokee wazungu huko Ulaya, Mungu awalete huku waje wamsomeshe mwanae, jambo ambalo ni msiba mkubwa sana. Na tunajua kabisa Uislamu huu unapigwa nje ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaeleza ndani ya Qur'ani kwamba innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, waliopinga, waliomkataa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, yunfiquna amwalahum, wanatoa sana mali zao, wanafadhili, wanasaidia, lakini kwa malengo maalum, liyasuddu an sabilillah, ili wawazuie watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, ili wawazuie Waislamu katika njia ya Allah, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtii Mtume Muhammad, kwa sababu ya misaada yao. Kwa hivyo leo si ajabu wakikwambia watu wanamtaka mwanao wa miaka 6 7 wakamsomeshe, wewe ukachekelea na kuruka ukaona ni sikukuu kwako. Elewa, akirudi si Muislamu tena huyo. Umekuja naye leo msikitini Aljumaa, akirudi kutoka huko Ulaya haswali tena, atakutoa wewe msikitini. Kwa hivyo makubwa ni kwamba tusiwadhulumu watoto katika kuacha kuwalea. Khatibu ametueleza maneno mazito, ametueleza maneno makubwa kwamba tuacheni dhulma. Miongoni mwa dhulma ni kuacha majukumu yetu wenyewe, na Mwenyezi Mungu inshallah tuafikishe katika hayo. Juzi juzi tumeona vijana wengi wa Kitanzania wakienda nchi za jirani huko kwamba wanauza vidole vyao, anakatwa dole gumba anapewa milioni 60 kwa kutaka maisha mazuri. Na sasa wengi wameoza miili wakilalamika kwamba hawaponi, lakini yote haya walikosa malezi, wamedhulumiwa hawa, wamedhulumiwa kujua haki yake, haki ya kiungo chake katika mwili. Lakini wengine ni hawa leo tunaona ni mashoga sasa, wanauza miili yao, vijana wa kiume kuolewa. Na huku Tanga pia yapo hayo, tuyasikia yapo, vijana baadhi wanaolewa. Unajisikiaje mzee wewe wa Kiislamu, kijana wako akija kukwambia nimepata mchumba, ukichekelea mara ya kwanza, mara akwambie mchumba mwenyewe mwanaume ataka muoe mwanaume mwenzie, unajisikiaje mzee? Ni jambo la masikitiko. Lakini huyu kadhulumiwa mwanzo, amedhulumiwa huyu, hajapata malezi yaliyokuwa sahihi ya kujua kwamba anayeolewa ni mwanaume na anayeolewa ni mwanamke na mwanaume ndiye anayetakiwa kuoa. Tuacheni dhulma ya kuacha kusimamia malezi yetu, kuacha kusimamia watoto wetu. Leo nyumba zimevamiwa, leo nyumba zimevamiwa, hata hizo harusi zenyewe leo zinachezwa Kiyahudi. Leo hapafanywi harusi, shurti watu wacheze kiduku usiku. Au hayapo huku mzee Mkinga?
Yapo bwana.
Basi ndo tuwaambieni watu tuache hiyo dhulma.
Zamani tukiona watu wakiimba hizo nyimbo za asili, Wadigo wakiimba nyimbo zao za Kidigo, Wasambaa wakiimba Kisambaa. Sasa hakuna Kidigo wala Kisambaa, ni kiduku. Tena huyo mwimbaji hata anachoimba haeleweki, kashika sehemu zake za siri na watu wakicheza. Inna lillahi. Kwa hivyo hii ni dhulma, tukiacha haya mambo yakiendelea ni dhulma. Vile Mtume Muhammad kusema kwamba zile ndoa ziletwe misikitini, alikuwa na falsafa kubwa sana, kwa sababu humu msikitini watu hawezi kucheza msanja humu, watu hawezi kucheza mchiriku humu msikitini. Ilikuwa ni ndoa, jambo limeisha. Lakini kwa sababu tutazipeleka chini ya mipera, ndio hayo yanayozuka sasa. Maiti ndio tunazileta msikitini, ndoa chini ya milimao. Mwenyezi Mungu inshallah atunusuru, tuache dhulma. Huu ni mwezi mtukufu na ni miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tuyapate matukufu, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate hizo baraka za wakubwa zetu, walimu wetu, mashehe wetu. Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe wetu, mwalimu wetu aliyetulea, Sheikh Ahmad Zubair, yeye na wazazi wake na walimu wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.